Thank you God. Bila shaka ni kusema Imela, ni kusema thank you, na natumai kwamba nawe pia jioni hii, natumai kwamba imekuwa jioni yako ya kubarikiwa na kuinuliwa, ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kumwambia asante na kwa yale yote ambayo ameyatenda. Bila shaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukimwambia zidi kuwa pamoja, azidi kutupigania, azidi kututendia, na najua kwamba kwako pia anazidi kukutendea, na najua kwamba unazidi kubarikiwa na kuweza kuona utukufu wake na baraka zake katika jina lake takatifu. Ndivyo nasema kwamba karibu tena zaidi ndani ya kipindi Hewani, ili tukaweze kubarikiwa, ili tukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, ili tukamwambia Mwenyezi Mungu atutendee, na najua kwamba nawe pia atakutendea, na najua kwamba utaweza kubarikiwa na kuweza kuona utukufu wake na baraka zake kila wakati. Ni jioni hii ambapo bila shaka ndivyo nasema kwamba tumtukuze Mwenyezi Mungu, tumsifu Mwenyezi Mungu, na tuweze kuzungumza kwa yale ambayo ameweza kulifanya katika maisha yetu. Na najua kwamba kwako pia utaweza kuliona na kuweza kuona utukufu na baraka zake, maana anazidi kututendea, na najua kwamba kwako pia anazidi kukutendea na unazidi kuona utukufu wake na baraka zake katika jina lake takatifu. Karibu tena zaidi ndani ya kipindi Hewani, karibu tubarikiwe kwa pamoja ndani ya Imela Sunday. Karibu tuweze kumshukuru Mungu kwa wiki uliopita, na kwa wiki hii tukienda kuingia wiki hii, tumpe sifa na tumtukuze kwa kila jambo, na najua kwamba kwako pia utaweza kubarikiwa na kuweza kuinuliwa katika jina lake takatifu. Ndivyo nasema karibu tena zaidi tuweze kuandamana kwa pamoja, lakini kumbuka kwamba niko naye mgeni wangu Silvia ama Madam Silvya Kananu ambaye tutakuwa na yeye, na najua kwamba kwako pia ataweza kutufundisha mengi, na najua kwamba kwako pia utaweza kufundishwa na vile vile utaweza kufundishwa mengi zaidi, na najua kwamba utaweza kubarikiwa na kuweza kuona utukufu wake na baraka zake katika jina lake takatifu. Amina. Na sasa hivi kwa maana nataka nimkaribishe ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Karibu sana Madam Silvia.
Asante sana Kevin. Nimefurahi kuwa nanyi leo tena. Tumekuwa pamoja I think hizo Jumapili tatu zimepita, ama Jumapili zimepita, na tuko nanyi pia leo. Na kabla tuanze, ningependa tuanze na maombi. So let us pray. Oh, our kind everlasting Father, we are before you this Sunday, Lord, even as you say this is Imela Sunday. We give you thanks for giving us a good day. We give you thanks for being with us, for guiding us throughout the week and bringing us, oh God, to the end of this week. Lord, even as we begin this show, oh God, and this message on the end times, I pray that, God, you're going to be the one to guide everything that I say. I hide myself in you and I ask you to be glorified, that all I say, that, oh God, it will be from your heart. Let me speak from your heart to the heart of the listeners, from your heart to the heart of your children. I pray that God, whomsoever this message is prepared for, that they are going to tune in, that you're going to help them, Holy Spirit, to understand this message and to prepare accordingly. Take over all that is going to happen in this show, the instruments, the message, everything about this show, God, I ask you to take over, that your name will be glorified. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Asanteni tena wasikilizaji. Venye mmesikia, jina langu ni Silvya Kananu. Nimekuwa nanyi some weeks now, na tulikuwa tumeongea topics tofauti tofauti, na leo tuko na topic ambayo ni we are in the end time. Je, uko tayari? Yaani tuko kwa nyakati za mwisho. Je, uko tayari? Na tukisema nyakati za mwisho, what do we mean? Kwa Biblia inachukua majina tofauti. Kuna pahali pengine imeandikwa yani the last days, another place kumeandikwa the days of the coming of the Son of Man, yani siku ambazo mwana wa Mungu atakuja, atarudi. Lakini yote inaongelea kitu kimoja, ya kwamba hii dunia venye tunaijua itaenda kuisha. Na labda wengine wetu kama wasikilizaji tunajiuliza, hatujaamini kweli hii dunia kweli inaweza isha? Inaweza isha. Hata unaonanga watu wakisema vitu zikienda mrama, tunasema he, kweli dunia inaisha. Kumaanisha tunajua at some point, kwa wakati fulani, hii dunia itabidi iishe. Na kila kitu venye tunaijua kama hii kwa hii dunia itaisha. Venye sisi kama binadamu tunakuanga na mpango, pia Mungu ako na mpango wake. Ukiona sisi kama binadamu tuko na mipango, like niseme leo ni Jumapili, labda ulipanga utaamka saa 12, uoge, upike breakfast, uamshe watoto, mjitayarishe, muende kanisani.
Mkimaliza kwenda kanisani, mwende mtembelee shemeji ama mwende kutembelea marafiki ama mpeleke watoto wacheze mahali, mrudi nyumbani na mwanze kujitayarisha juu ya kazi the following day, yani kesho. So unaona venye binadamu wako na mpango, vile vile pia Mungu ako na mpango wa hii dunia. Unakumbuka Mungu ndio mwenye aliumba hii dunia. So anajua wakati ilipoanza na anajua wakati itaisha na ako na mpango. Ukitaka kujua mpango wa Mungu, pahali ambapo tunafaa kuangalia ni Biblia. Mungu hajaficha mpango wake. Kuna watu tunaekanga mipango yetu si kisiri. Mtu hawezi jua nini inaendelea kwa maisha yako. Lakini Mungu ameweka mpango wake kiwaziwazi. Hata kabla Yesu atukufie, which was the greatest plan of God, the salvation of mankind, yani kuokoa binadamu kwa kupitia damu ya Yesu. Alisema kiwaziwazi, aliongelea in the Old Testament, aliongelea through wanabii fulani fulani, na aliongelea pia in the New Testament. So Mungu ameweka mipango zake kwa Biblia. Tukisoma Biblia tutajua mipango za Mungu. Mpango ingine Mungu ako nayo ni kumaliza hii dunia na kuanza ingine, a new world. So hiyo ni kitu ambayo ni lazima itendeke juu imeandikwa. Everything that the word of God is written in the word of God, it will come to pass. Na nataka tusome, kuna verse hapa nataka tusome Matthew chapter 24 verse 34 to 37. Na inasema, that is Matthew 24. Ukitaka kujua hizo verses zinaongelea the end time, Matthew 24 is one of them. Hapo ndio Yesu alikuwa anaongea na disciples, alikuwa anaongea na wafuasi wake na akawaelezea ya kwamba walikuwa wanamuuliza sasa tutajua aje nyakati za mwisho zikikuja. Sasa akaanza kuwaelezea pole pole kwa utaratibu, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. So tutasoma hii verse leo. Matthew 24 verse 34 to 37. Na inasema, verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. Na hapa ndio nataka tusikize kwa makini. Inasema, heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. But of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only. But as the days of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be. So hapa unasikia Yesu anaambia wafuasi wake na anatuambia pia sisi that yani mbinguni na dunia zitapita, lakini neno langu, maneno yangu ndio hayatapita. So unaona hii dunia venye tunaijua itapita, hata mbinguni itapita. Tutaendelea kusoma verses that zitatuelezea venye itapita. Lakini ile nataka tu tujue ni ya kwamba Mungu ako na mpango, na mpango yake ni at one point hii dunia itaisha. Na hii topic ya leo inatuambia ya kwamba hiyo wakati wa hii dunia sasa kuanza kumalizia, Mungu aanze kumalizia kazi yake na hii dunia venye tunaijua, tumefika hizo nyakati za mwisho. Kama hujui tuko kwa nyakati za mwisho, leo ndio siku yako ya kujua, na tutafafanua kwa Biblia kuona tutajua aje ishara ya kwamba tuko kwa nyakati za mwisho. Pia ningependa tusome hii verse, Revelations, yani kitabu cha Ufunuo, verse 21, chapter 21 verse 1 to 5. Sasa hapa ndio unakumbuka Mungu alikuwa na 12 disciples. Mmoja wao alikuwa John. Sasa John venye wakati maisha yake ilikuwa inakuja to an end, aliwekwa kwa an island called Patmos. Na venye alikuwa hapo ndio Mungu akamuonyesha revelation, yani hiyo ufunuo. So the whole book was written by John at the island called Patmos. So hii revelations ilikuwa inaonyesha mambo ya vitu ambazo zijatokea lakini zitatokea huko mbeleni. So Revelations 21 verses 1 to 5 na inasema, and I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, sa John ndio mwenye kuandika, ni mwandishi wa hii kitabu, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. And God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. So venye tumesema, hii ni kitabu cha Revelations. Na John anasema ya kwamba aliona venye alikuwa anapatiwa huo ufunuo, akaona yani kuna mbinguni mpya na kuna dunia mpya inakuja, na ilitoka kwa mbinguni. Na anasema hiyo dunia ya kwanza ilipita. So hiyo ndio dunia tunasema tuko kwa nyakati za mwisho. Hii dunia iko karibu kupita ili Mungu aendelee na mpango wake wa kuleta a new heaven and a new earth. Aha, tutaendelea tu kusoma. So tumeona number 1, the first earth and the first heaven lazima zipite ili ipatie njia ya the new earth to come to pass.
Tukiangalia haya mafunzo ya nyakati za mwisho, they are very broad. Yani kuna vitu nyingi sana kwa kupitia nyakati za mwisho. So tutaicover tu kwa utaratibu pole pole. Tutaenda stage by stage, stage by stage. So kwa hivi leo tutaongelea juu ya ishara. Tutajua je ishara za nyakati za mwisho? How do we know that we're in the end time? Labda si mara ya kwanza yako kusikia, si mara yako ya kwanza kusikia ya kwamba tuko kwa nyakati za mwisho. Labda umewahi sikia hivyo before. Lakini tunataka kuangalia kwa kutumia Biblia. Yani tunajua Biblia ni neno la Mungu. Tunataka kuangalia Biblia tujifunze sisi wenyewe. Je, tukisikia watu wakisema tuko kwa nyakati za mwisho, is it true? What are the signs? Sasa hizo ndio tunataka kuangalia hivi hivi. Kuna mambo, another thing inabidi tutaongelea lakini si kwa leo, ni about the rapture. Labda umesikia mambo ya rapture, umesikia unyakuzi wa watakatifu, watoto wa Mungu, umesikia about the second coming. Na sasa tutafanua, are they the same thing? What is the difference? What is rapture versus what is the second coming of God? Hizo zote tutaongelea God willing tukiendelea. Kwa hivi sasa tunataka kuangalia ishara za nyakati za mwisho. Sahi kama uko Kenya tuko kwa msimu wa mvua. Na ukitaka kutoka kwa nyumba kama unajua leo nibebe sweta ama niache sweta ama leo kutakuwa aje, mtu anafanyanga nini? Unaenda unaangalia kwa mbingu, unaangalia yani the sky, unaangalia kwa mbingu, unaangalia mawingu, unaona ai, hii mvua naona ni ya mbali, hii mvua ni ya saa 10 hivi, itakuwa ya jioni, na unaendelea na maisha. So unaangalia unaona mawingu zinafanana aje, are they dark, zinakaa, unasikia kama kuna thunder, you look around na unajiuliza kutanyesha ama kutanyesha, nitoke ama nisitoke. So unaangalia kuona ishara za mvua. Lakini ukiona hii mvua iko mbali, maybe utapata confidence, sema wacha tu niendelee na siku yangu. Vile vile ukiangalia venye sisi kama binadamu tunajua kuangalia vitu ndio tujue sahii kunaonekana kutanyesha. Kama wewe ni mkulima unajiambia huu ni wakati mzuri wa mimi kupanda mbegu zangu ili zipate hiyo mvua. So hivyo hivyo tunaangalia ishara ndio tujue venye tunafaa kufanya vitu. Pia sisi kama Wakristo tunafaa kuangalia ishara za nyakati ili tujue tuko wapi katika mpango wa Mungu. Venye sisi tunaweka mpango, tunasema hii year 2025, hii year lazima niishi, nipate kazi, hii year lazima ni save ninunue gari, hii year lazima nioe. Venye tunakuanga na mpango zetu kadhaa, pia Mungu ako na mpango zake. Na tunasema ukitaka kujua mpango za Mungu tunasoma Biblia na tunaangalia ishara. Na Mungu mwenyewe alituambia lazima tuangalie ishara ili tujue tuko wapi. Na hapa tunasoma kitabu cha Luka, Luke 21 verse 36. Na inasema hapa, watch ye therefore and pray always that you may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. So hapo inaanza by kutuambia watch, yani kuwa mwangalifu. Watch ye therefore and pray. So inasema kuwa mwangalifu ukiomba. Mbona anatuambia tukue waangalifu? Juu before Mungu afanye kitu lazima atapatia ishara ya kwamba ako karibu kufanya kitu. Ndio maana hata ukisikia Mungu amekasirika na nchi, anatuma nabii wake anamwambia, ambia hii nchi lazima itubu kwa sababu ya hii na hii na hii, otherwise nitaleta nitaihukumu. So hivyo hivyo pia sisi Mungu anatuonyesha ishara, niko karibu kumalizana na hii dunia. Kwa hivyo ambia watu wangu ndio mjipange, ndio mkuwe tayari. Na sasa tutaangalia yani ile the key verse. Kuna Bible verses kadhaa tutasoma, but the key verse tunasoma ya leo inatoka katika kitabu cha Luka, na hiyo ni 17:26 to 30. Yani kwa kurudia, kumbuka Yesu alisema, wafuasi wa Yesu walimuuliza kutakuwa aje nyakati za mwisho, tutajua aje, itakuwa aje? Sasa Mungu akaanza kuelezea kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi. Sasa kuna kitu moja alisema hapo about the end times, kwa hizi nyakati za mwisho, na hiyo ndio tunasoma saa hii. So Luka chapter 17, 17 kwa kupitia mistari ya 26 to 30. Na inasema, and as it was in the days of Noah. Unakumbuka wakati wa Noah when there was a flood, mafuriko? So shall it also be also in the days of the Son of Man. They did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark and the flood came and destroyed them all. Likewise also, as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, They sold, they planted, they builded. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. So unasikia hapo inasema the days of the Son of Man. Tulisema kuna maneno tofauti zinatumiwa, but they mean the same thing. The days of the Son of Man, the last days, the end time. Zote zinamaanisha nyakati za mwisho, wakati wa hii dunia sasa kuanza kuelekea kuisha. Na hapa inasema Yesu mwenyewe ndio anatuambia venye kulikuwa hiyo wakati wa Noah na venye kulikuwa hiyo wakati wa Lot, wakati wa Sodom na Gomora, hivyo hivyo tu ndio itakuwa wakati wa mwisho. So ukitaka kujua kama tuko kwa wakati wa mwisho, nyakati za mwisho, tunafaa kuangalia je, kulikuwa aje hizo siku za Noah? Je, kulikuwa aje hizo siku za Lot? Because Mungu mwenyewe amesema ukitaka kujua tuko kwa nyakati za mwisho, angalia venye Lot alikuwa katika Sodom na Gomora, angalia venye Noah alikuwa hiyo wakati wa mafuriko. So kwa kupitia hivi tumejiuliza maswali. Okay, so Mungu amesema watch and pray. So one of the things tunafaa kuangalia ni okay, kama tumeambia kutakuwa kama siku za Noah, wacha tusome tujue hizo siku za Noah zilikuwa aje, ndio tujue kama tuko kwa nyakati za mwisho. Na kwa hivyo tutarudi mpaka kitabu cha Mwanzo, Genesis. Tutasoma chapter 6 verses 1 to 7. Genesis chapter 6 verse 1 to 7. Tunataka kujua nyakati za Noah zilikuwa aje, juu Mungu ametuambia hivyo hivyo tu ndio itakuwa kama hii dunia iko karibu kuisha. Tuko 2025 na iko karibu kuisha. Mungu amesema itafanana sana na venye ilikuwa wakati wa Sodom na wakati wa Noah. So hapa ndio tunasoma venye ilikuwa wakati wa Noah. And it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair. And they took them wives of all which they chose. And the Lord said, My spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh. Yet his days shall be 120 years. There were giants in the earth in those days. And also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men which are of old, men of renown. And we continue. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast and creeping thing and the fowls of the air, for it repenteth me that I have made them. Aya, sa hapo Mungu, imagine hapa tu ni Genesis chapter 6. Genesis 1, Mungu aliumba dunia na kaumba binadamu. I think it was Genesis 2 ama 3 walishaingia kwa dhambi. By the time tumefika Genesis 6, Mungu amesema, amechoka akasema hapana, uovu wa binadamu imekuwa too much. I have to undo this one. Lazima nimalize juu sasa uovu imekuwa too much. So unaona hapo Mungu aliamua, lakini kabla afike kwa hiyo uamuzi kuna vitu zilimpush. Ni kama wewe kabla uamue kufanya kitu, kuna kitu na kupush. By the time useme maybe unaishi kwa plot na hiyo plot haina maji, hiyo plot majirani ni wa kelele, wanapiganga kelele kila wakati, ukasema hizo ndio zinakusukuma, sema sasa mimi hata kama sina pesa, hii plot nahama, by fire by force nitahama. Juu unaona hapa huna amani, hakuna maji, stima iko, unajiambia wacha nitoke. Vile vile Mungu tu hakuamka siku moja aseme naenda kumaliza dunia hiyo wakati wa Noah. Aliangalia kuna vitu zilikuwa zinatendeka, na venye akaziangalia akasema sasa venye vitu zimeenda hapa ni kubaya, wacha tu tumalize dunia. Na that is what we are seeing at the signs. Hizo ishara zilikuwa kwa wakati wa Noah, ndio ambazo Yesu alituambia pia sisi kwa hizi, kama unataka kujua uko kwa nyakati za mwisho, look out for these signs. Na tutaangalia a few of them. Mungu atusaidie tuzielewe, zingine ni ngumu kuelewa, but I pray that Roho Mtakatifu atatupatia yani kuelewa. Na hiyo ya kwanza ukiona kwa hiyo Bible verse tumesoma Genesis chapter 6, tunaona kulikuwa na mchanganyiko wa binadamu na malaika walioanguka. So ukiona hapo mbeleni venye hiyo verse tumesoma ilikuwa inasema ya kwamba the sons of men, who are the sons of God, so that the daughters of men were fair. Yani waliona au wasichana wa dunia ni warembo. So wakaenda wakalala na wao. Na venye walilala na wao wakapata watoto. Na hao watoto walikuwa giants, walikuwa majitu.
I don't know kama unakumbuka hiyo story ya David na Goliath. Kumbuka Goliath alikuwa binadamu but alikuwa jitu kubwa sana. So kwa hivyo tunaona ya kwamba the result, yani hiyo kutokea kwa the fallen angels. Fallen angels maybe tuseme ni hizi demons, yes, au ambao maybe walifuata shetani. Wao kuolewa ama kulala na binadamu, females, they slept with female, the humans, female humans. Ndio ilileta au watoto wako mixed race, tuseme hybrid human beings. Na sasa hii ni kitu ngumu ya kuelewa, but tuombe Mungu atatusaidia kuelewa. Venye tuko kwa hii dunia, kuna watu ambaye they are not 100% human. Kuna watu ambao wako na, yani kwa upande wa baba ni human being, but kwa upande wa mama they are demons. They are not full human being. Ukiona there is a way that the seed of human being can mix with the seed of the supernatural to form something that is not human. Na ukitaka kujua this thing, it can like look at, hata tuangalie Jesus. Tunasema Jesus was a human, he was the son of God. But unakumbuka venye Yesu hakuwa ati ni Joseph na Mary wakakuja pamoja ndio Yesu akaumbiwa? No, la hasha. Kulikuwa tu malaika akajua akakuja akaambia Mary utapata mtoto. Na huyu mtoto si akashangaa, mimi sijailala na mwanaume, nitapata aje mtoto? Akamwambia usijali, huyu mtoto ni wa Roho Mtakatifu. Na hivyo ndio Yesu akakuja. So alikuwa anakaa kama sisi, kama ni anasikia uchungu, anamea, anaweza lia, anaweza cheka, alikuwa tu kama binadamu, but he was not fully, he was the son of God because he was of God. So vile vile yeye alitoka kwa the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Kuna roho chafu chafu pia. They are the fallen angels that intermingle, yani inasema zinalala na wasichana, they intermingle to bring a race of people that is not 100% human. They are demonic in nature, and these people are in our midst. Hatuwezi tuwajua tukiangalia tu na hizi macho zetu, maybe Mungu atufafanulie, atuonyeshe kwa kiroho. Na at this point sijui kama wengi wetu tunajua kuna huu mwanamuziki alikuwa anaitwa Bamboo, akaokoka na alioa bibi anaitwa Erica. Erica ni mwa Uganda. Na huu Erica mwenye alioa alikuanga mchawi ambaye ametubu. Sasa venye alitubu akaingia akafanyiwa deliverance, akakuwa delivered, na sasa akaanza kusema hizo siri za nguvu za giza, siri za yani venye wanafanyanga huko kwa ushetani. Na kitu moja alieleza ni hii kitu ya kwamba kuna watu ambao wanatembea na sisi, wanakaa kama binadamu but si binadamu, as it was in the days of Noah. Hapo ndio unasikia it is so it is in the days of the Son of Man. Ukitaka kujua zaidi, hiyo sitafafanua sana kwa hii session, lakini ako na channel YouTube inaitwa Life is Spiritual. Life is Spiritual. Ukienda hapo utasikia venye Erica anafafanua zote kuhusu vitu nyingi sana, si hiyo tu, but that is one place tunaona in this time, yani 2025, 2024, hii generation yetu kuna watu ambao yani hata wanaweza kuwa ni wahubiri, wanaweza kuwa ni nabii, wanaweza kuwa ni wanafunzi, wanaweza kuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja nao, wanaweza kuwa ni hata, but hawako fully human, they are demonic in nature. Hata kuna dada mwingine anatoka Zambia anaitwa Rachel Mushala, maybe wengine wetu tumemsikia, but ukienda ukimtafuta tu kwa YouTube ama kwa Facebook, Rachel Mushala, pia yeye anaongelea about this thing. If you understand the story of Nephilims, yani wale the mixed breed, kama niseme hivyo, wako, and that is one of the things that led to a lot of wickedness. Uovu iliongezeka kwa hiyo wakati wa Noah, na hata hii kwa wakati yetu, hao watu wamesaidia kuleta uovu sana kwa hii dunia. So that is one thing tunaona. Kuna hao watu, they are moving amongst us, they look like us, they sound like us, they talk like us, they work like us, they do things like us, lakini these people are not 100% human. Those are the people that walikuwa wanaongelea in the time of Noah. Nao ndio wako na sisi mpaka hivi leo, na wao ndio walileta uovu nyingi sana kwa dunia in those times of Noah na pia kwa hii wakati yetu. So that is one sign tunaweza jua ya kwamba are we in the end time, tuko kwa nyakati za mwisho. Tunaona tuko na hiyo increase of satanic infiltration, yani watu ambao, yes, Satan, why are they doing this? Number one, wanataka kututawala, wanataka kutuchafua. Unajua kama shetani ako in your midst na ujui ako in your midst, mtachafuka sana. So anataka kutuchafua tu, yani kutuondoa kwa Mungu, to remove a godly seed from this earth, because mtu ambaye ako kwa hiyo hybrid haezi fika mbinguni. It is not a godly seed, it is a demonic seed. So Mungu anatafuta the true children of God. Sasa hivyo ndio hata ukiona sahi, I pray Mungu atupatie uwezo wa kuelewa that is what is happening, na hiyo ni ishara moja ya kwamba tuko kwa nyakati za mwisho.
Ishara ingine tunaona hapa kwa hii Bible verse tumesoma katika kitabu cha Mwanzo ni mawazo na matendo maovu kwa hali ya juu, si tu ya kawaida, kwa hali ya juu sana. Na hapo tulisoma kwa kitabu cha Genesis 6:5 na tuliona inasema, "And God saw that the wickedness of man was great in the earth." Yani aliona uovu imekuwa too much, imekuwa so much, and that every imagination of the thoughts of his heart, the heart of man, was only evil continually. Yani kumaanisha ukiamka saa 7, ukiamka say saa 12 mpaka ulale saa 10, maybe ulale sijui saa 3 ama saa 4, the whole day mawazo yako yamekuwa machafu. Hivyo ndio Mungu alisema ilikuwa wakati wa Noah. The thoughts of his heart were evil continuously. Unaamka unafikiri venye utafanyia mtu maovu. Badala ya tu kuomba na ushukuru Mungu umepata a new day, Mungu amepatia uhai. Yani ni kuwaza tu maovu, uovu. Na ukiona hii dunia venye iko, no wonder hata watu husema, hata kama hawajui kenye wanasema, watu husema hii dunia penye tunaelekea, dunia inaenda kuisha. Why? Because tunaona uovu imeongezeka. Ukiangalia hata hizi story tunapata kwa news, hata saa hii tukienda saa 3 inaelekea, uende uangalie news, utasikia tu vitu za kuchafua roho kabisa. Utaona mtu amenajisi mtoto wa miaka 2, mtoto hata hajui kuongea, mtoto tu wako tu innocent, hajafanyia mtu uovu yote, lakini huu mtu unaona mtu tu ameamua huu mtoto wacha ni mharibu, ni mnajisi, ni mchafue kabisa, I defile. And alafu pia unaona hata watu ambao ni wa supposed to be man of God, woman of, yani supposed to be a pastor, supposed to be a preacher, hao ndio wana sodomize watoto, wanafanya ushoga na wao watoto wadogo. Yani unaona kijana wa 6 years ameshafanyiwa ushoga na mtu ambaye anafaa kuwa mhubiri. Why is there this wickedness? Because we're in the end time. Tumeambiwa tayari nyakati za mwisho watu wataendelea kwa uovu. Uovu itafika kwa kiwango ya juu. Yani itakuwa kali. Ubaya wa hii dunia itakuwa kali sana. So tunaona hivyo. Ama unaona mtu tu anaamka anaua familia mzima. Yeye amechoka na maisha, si haimtoshi kujiua. Anaenda anaua kila mtu kwa hiyo boma, anafunga nyumba, anaichoma nyumba, wote wanakufa kwa hiyo nyumba ikiwa kwa moto. Ama anachukua tu panga anaua kila mtu. Unaona hiyo uovu iko aje? That is what you're talking about. In the end time uovu itaongezeka. So unaona hata kitambo ukitaka kujua hii dunia imekuwa worse, the best people kuuliza ni wazazi wako ama grandfather. Uulize yani shosho ama guka. Uulize wale ambao wameishi for long, wale maybe walizaliwa hizo times za 1930, 1940, 1950. Wao wanajua venye maisha ilikuwa. Hizo siku unaweza acha, hata ukiacha mtoto nyumbani na umeenda maybe kutafuta kitu mahali, umeenda kwa shamba, umeenda kulima, utarudi tu. Hata kama mtoto atatoka, neighbor atamweka akwambie, by the way, mtoto wako alitoka kwa nyumba ni ako kwangu, unaweza enda na yeye. Saa hizi hatuwezi sema iko hivyo. These days hata huwezi trust, you cannot even trust your own child with your relatives. Wanaweza enda kuwanajisi, wanaweza kuwapeleka kwa uchawi, wanaweza fanya vitu nyingi sana. That is how bad it is. Back in the day au kusikia wezi haikuwa juu sana venye iko sahi. Sahi of course ulikuwa na kuiba, lakini kuiba haikuwa imefika ile iko kwa hii, yani hata ukiwa kwa gari lazima uweke simu yako, ukiwa kwa matatu kuna venye lazima ujipange na hiyo simu yako, otherwise mtu tu atainyakua tu. Venye tu ukienda tu shwa, umeshtuka simu imeenda. So unaona uovu imeongezeka. That is it. Hata violence, kuuana tu. Kuna time tu unasikia watu wakikosana, bibi na bwana wakikosana, ama watu tu unasikia huyu ameua huyu, unaona mwili yake ilipatikana kwa mto imekatwa katwa, kichwa iko separate na miguu, miguu iko separate na mkono. Unaona tu hata unajiuliza na hii kitu imetokea wapi? Hata kama unachukia mtu lazima uchukue mpanga umuue. Hata mtu akikukataa aseme mimi sitaki urafiki na wewe, lazima umuue. Tumefika hiyo hali. So unaona kwa nyakati za Noah ilikuwa inasemekana ya kwamba watu walikuwa hivyo, walikuwa na uovu mwingi sana. Na ukiona hii dunia venye tuko 2025, watu wako na uovu. Ukiangalia tu hata usikii safe. Yani kuna time unaona naonanga, kuna time ukiangalia huko, yani tukiwa ushago those days a long time ago, watu hawakuwa na gate. Yani tu unaishi kwa boma, mtu akitaka kuingia mpaka kwa nyumba anaweza ingia. Siku hizi ukiishi place haina gate, hata hauna amani ndani yako juu hujui jambazi watakuja saa ngapi, wezi watakuja saa ngapi, utavamiliwa siku gani. Yani imefika place insecurity hata imeenda juu juu, watu wanaweza kukuibia ama kukuua anytime. That is the state we are living in.
Na ukiangalia hii inasema, wacha tu nisome hiyo Bible verse tena. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 6 verse 5, na inasema, "And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was evil continuously." So kuna vitu mbili hapa tunaona. Number one, tunaona uovu ilikuwa imefika kwa hali ya juu. Alafu kitu ya pili tunaona mawazo ya watu yalikuwa mabaya sana. Yaani kutoka warauke mpaka walale, mawazo yao wote nasty thoughts, evil thoughts, bad thoughts. Hakuna hata wazo moja ya kushukuru Mungu. Hakuna kitu yapo unasema wacha turudishe Mungu ushukani. Ni ile tu unawaza mabaya. Nitaibia nani leo? Huyu mtu mbona anafanya vizuri? Unasikia wivu, unasema venye utamwangusha, unaona venye utadanganya, ujisikii kwenda job, unapiga simu unasema venye mimi ni mgonjwa. Yani from the time unaamka mpaka the time you sleep, all the thoughts in the mind are evil. Na asi tunaweza sema hivyo ndio iko siku hizi. Maybe tunakataa kujiangalia. By the way, nikiongea first and foremost pia mi najiongelea, alafu pia wewe msikilizaji usiangalie that hii message ni ya mtu mwingine. Pia wewe jiangalie, wewe mawazo yako yanakuwa mazuri. Ukiamka mawazo yako iko aina gani? Ukienda kulala, how are you thinking? Ukiendelea na siku yako unawaza nini? Because tunaambia kwa nyakati za mwisho, the majority, yani venye watu watakuwa ni kuwaza tu uovu. Wacha niseme kitu ambayo imeleta uovu sana kwa hii dunia, na hiyo ni easy influence. Ukiangalia hii dunia, everybody is influenced by something. Kumaanisha kuna kitu ambayo inakufanya ufanye uishi venye unaishi. Kuna kitu inafanya upike venye unapika. Maybe mamako alikufunza unapika kwanza, unakata kitunguu, alafu unakata nyanya, alafu ndio unaweka nyama. You know, hivyo ndio ulifunzwa. So hiyo ndio ime influence venye unapika. Vile vile venye tunaishi kwa maisha, there are things that have influenced us. And one of the things that ime influence dunia sana sana, and unfortunately not for the better, ni televisheni, ni mtandao. Vitu ambazo tuna spend time tukiangalia kwa runinga, vitu ambazo tuna spend time tukisikiza, vitu ambazo tuna spend time tukiangalia, hizo vitu ndio zinatu influence. Nikiuliza wanadada, je, ni nini, ama hata kila mtu, whether you're a male or a female, nini nakuambia venye unafaa kuvaa? Si ni venye unaona celebrity, unaona oh, huu celebrity amevaa hivi, pia mi nataka kuvaa hivi. Ehe, unaona huu mtu ambaye anapenda anavaa hivi, so pia mi nataka kuvaa hivi. Niliona hii my favorite TV show, my favorite TV character anavaa hivi, so mi nataka kuvaa hivi. Lakini sisi kama Wakristo, who is the person that is meant to influence your life? It is God. God is the one who is supposed to influence every aspect of your life, venye unawaza, venye unafanya, penye unaenda, penye hauendi. Ni Mungu ambaye anafaa kutuelezea. Lakini juu hii tumejipatia kwa uovu, and one of those channels that the devil has really used to bring down this world, to increase sin in the land, is the television and the internet. Zimeleta vitu nyingi mzuri sana. Hata mi mwenyewe singeweza kuwaongelesha kama ingekuwa na hizi technological advancements, vitu kama mtandao, vitu kama Facebook, singeweza kuongelea. There are so many good things that have come as a result, but pia kuna vitu nyingi mbaya. Me, I would say this openly, kama we ni Mkristo, haufai kuangalia nini hizi ma secular TV, the worldly music, the worldly movies, hazina anything. Ukiangalia, what are they teaching you? Ni uovu tu. Where did this, you know, ukiangalia hii dunia, we are living in a society that is sex addicted. Yani kwa kutoka asubuhi mpaka jioni, you are thinking about sex. Why? Because it is all over. Ukiangalia sinema, lazima upate a sex scene. Watu wanafanya mabaya. Whether before, when I was growing up, ilikuwa maybe masaa za jioni ndio wanaleta show kama hizo. Sahi I believe hata jioni, hata mchana wanaleta show kama hizo. So you see, what to do, the media has influenced people for evil. It is a strategy. Hiyo inaitwaga satanic strategy ya kuleta watu kwa uovu. So unasikia watu tu venye tu watu wanafanya kwa TV ndio nataka kufanya. If you are watching, kenye unajaza akili yako nayo ndio itatoka kwako. Whatever you fill yourself with, that is what comes out of you. If you fill yourself with pornography, umejijaza na pornography, all you watch is pornography, that is what is going to come out of you. Sexual perversion. Utakuwa mtu hawezi kujishikilia. You just want, unataka kulala na watu. All you and that 1 day, 2 days, 3 days. Why? Because it is what is in your mind. Ukijijaza na neno la Mungu, similarly, that is how you're going to also be mtu mtakatifu, because the word of God is going to govern you. So unaona hii media ndio nasema vitu tunaona kwa runinga. Look at all the shows. Think about your favorite TV show. Is there anything godly that it is telling you to do? Eh? Ukiangalia, they are mostly zina promote violence, zina promote sexuality, zina promote kuchukiana, zina promote revenge, zina promote, gossip, kuchukiana. It just promotes a lot of evil and is by design. Ni shetani ameipanga hivyo ili hakuna Mtu ataweza kuokoka. Nobody can be genuinely saved if those are the things you're filling yourself with. Ukijijaza na hizo, what it means is the spirit that is behind those things, spirit of masturbation, spirit of immorality, spirit of sexual addiction, spirit of anger, spirit of this and spirit of that, hizo ndio zitakujaza. Then that way your mind will be always thinking about evil. Unaona hata kwa tulijifunza, where did we learn that drinking is cool? It is hiyo unaona kwa TV, the people you admire, the people you see, hao ndio wanakunywa, wanavuta bangi, wanavuta sigara. Look at the rap industry. Isn't that what they promote? Drinking, women, drugs. Angalia tu pesa, pombe, wanawake. Those are the things that the media is influencing us. Hata ukiona music, kama unapenda muziki, unasikiza muziki, hata ukiangalia tu hizo venye wana dance, very dirty dancing. It has one goal, to promote sexual immorality. Juu mwanaume akiona mtu akishake shake venye ana shake, what is the end result? The end result ni umechafuka, unatamani, uko na lust, you want to sleep with somebody. That is now what you're talking about. Wacha nisome hiyo verse. Inasema, God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. So nilikuwa naelezea hii mambo ya runinga, mambo ya TV, films, TV shows, internet, Netflix, whatever it is that you are watching, YouTube, TikTok, everything. Hata ukiona they are so addictive, unaweza kuwa from umesema wacha tu niingie Facebook ama wacha niingie TikTok, useme naingia tu saa 12 nitoke maybe in 30 minutes. 5 hours bado uko hapo. Kwa nini? Is addictive by design, so that you can be dirty. So unaona hapa inasema that the thoughts of man were evil continually. How does your thoughts get evil continuously? Whatever you're feeding your mind. Kenye unakubali ingie kwa akili. Ukiona mtu amechukua kisu auwe mtu mwingine, they have thought about it. It's hardly that ni mtu tu ataamka siku moja, hardly. It is not the usual case. The usual case umesema huu mtu venye amenifanyia lazima nitamlipisha kizazi. So unaanza kupanga venye utamuua. It starts in the mind. So tunaona, kumbuka the topic ni nyakati za mwisho. So unaona watu wako na uovu ndani yao because of what is in your thoughts. That's why it says the thoughts are evil continuously. Na uovu ikaongezeka. So ukiona mtu akilala na mnyama, maybe in those pornographies you have gone to see people sleep even with animals, people sleep with family members, na wewe unaenda kupractice. So you're seeing that is it. Evil has increased because the thoughts or the imaginations that people have are evil continuously. Si hivyo ndio unaona sasa nyakati za mwisho, another sign, uovu tu, whether ni familia, mtu wa familia, whether ni rafiki. Si siku hizi hata unaweza, you can be betrayed even by your closest friend. So the world is so evil. Hata kupata job, huwezi pata job tu hivyo, lazima ulale na mtu ama lazima ulipe bribe in some cases. But is the evil of the world. So ukiona venye tunasema in the end times uovu itaongezeka. Hizi vitu ambazo nasema sana sana hazikuwa many years ago, ni vitu zimeongezeka over time. Na hiyo ndio tunasema is a sign that tuko kwa nyakati za mwisho. Another sign kwa nyakati za mwisho. Kumbuka Mungu alisema as it was in the days of Noah and in the days of Lot. Kumbuka Lot alikuwa kwa Sodom na Gomorrah, and here is another sign. Ukitaka kujua tuko kwa nyakati za mwisho, utaona kuwa ushoga itaongezeka. Utaona hapa what you call homosexuality, ushoga, homosexual, all of its kind, lesbian, gay, bi, all those names, the whole movement. Hiyo yote inaonyesha ya kwamba hey, tuko karibu kufika mwisho. So tutasoma tena hapa na naomba mnisikize kwa utaratibu. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 19 verses 1 to 5. Na inasema, so hii ndio story ya venye ilikuwa in the time of Sodom and Gomorrah. Nimesoma venye ilikuwa wakati wa Noah. Sasa tunaangalia venye ilikuwa wakati wa Sodom. Na inasema, the two angels arrived at Sodom in the evening, and Lot was sitting in the gateway of the city. When he saw them, he got up to meet them and bowed down with his face to the ground. My lords, he said, please turn aside to your servant's house. You can wash your feet and spend the night and then go on your way early in the morning. No, they answered, we will spend the night in the square. But he insisted so strongly that they did go with him and entered his house. He prepared a meal for them, baking bread without yeast, and they ate. Before they had gone to bed, all the men from every part of the city of Sodom, both young and old, surrounded the house. They called to Lot, where are the men who came to you tonight? Bring them out to us so that we can have sex with them. Can you imagine? Wacha tena ni summarize your Bible verse. So hapa tunaona this is now what was the situation kabla Sodom and Gomorrah ichomwe. It was burnt with, I think it is called brimstone and it was with fire and brimstone.
So hapa tunaona kuna malaika wawili Mungu alituma. Kuna venye Abraham alikuwa anaombea Lot. Mungu aliambia Abraham, unaona hii place inaitwa Sodom na Gomorrah, naenda kuimaliza. So Abraham akaintercede, Mungu akasema sawa, kama akaintercede. So I think kwa kusikiza hiyo intercession ya Abraham, for Abraham's sake, Lot was the nephew of Abraham. So Mungu akatuma malaika wawili ili watoe hiyo familia kwa Sodom na Gomorrah ndio aweze kuimaliza, because he did not want to kill Lot and his family together with everybody in Sodom. So this scene is happening after that intercession on the part of Abraham. So si malaika wametumwa na Mungu waende kurescue the family of Lot. So wakakuja. Sa kukuja, Lot akawa recognize, akasema, "Hey, karibuni, karibuni." I suppose he was a hospitable man. Akakuja akawaambia, "Kaeni kwa nyumba." Akasema, "Hapana, tukae kwa nyumba," but akainsist akasema, "Kujeni." Na pia venye tu ukipata mgeni unampikia chai, unampikia chakula, mnampakulia. So that is what Lot did. Lakini sijui, unajua, it seems that they were also, word used to go round very fast. Sijui who was the rumormonger of that place, but walijua kuna, there are two new men. They sensed there was fresh blood in Sodom. Wakasema, yani ajalala. So venye saa akaona every man in the city. Mi sijui unaishi wapi. Unaishi Bulbul, unaishi Bondeni, unaishi wapi. But imagine every man in Bulbul that day rose up na akasema, he, wakaenda wakasurround boma yake. Kwa hiyo ploti wakasurround nyumba yake, akaambia Lot, "Tunajua kuna wanaume wawili wameingia kwa nyumba yako leo, na sasa tunataka uwatoe kwa nyumba ili tulale na wao." Can you imagine how wicked the men were? If you continue with this story, Lot akasema, "Please, hao ni wageni wangu, tafadhali waheshimu," something like that. Akasema, "These are my visitors, wacha hata niwapatie my girls," because he had some daughters, "mlale na wao, but achaneni na wao wageni." Lakini wakakataa, wakisema, "Hapana, sisi hao ndio wageni tunataka, we want the men." And it says every man in that city, young and old, yani walikuwa wamechafuka wote, even the young ones were not spared. Everybody was corrupted. Men wanted to sleep with men. Hiyo ushoga ilikuwa kwa Sodom na Gomorrah. Na unaona shortly after that Mungu akaichoma and nothing, everybody, everything in that place died, nothing survived. So unaona hapa, wacha let's go back to 2025. Wacha sasa tumetoka kwa nyakati za Biblia, we come to 2025. Na hapo unaona we are heading there. Hatujafika hiyo place where everybody is a homosexual, but that is the goal of the devil. Hapo ndio shetani anataka tufikishe, kila mtu akuwe mshoga, everybody be a lesbian, everybody be a bisexual, everybody be a gay, everybody do the unnatural things that God finds abominable. Hapo ndio tunaelekea. Ukiona kitambo hawa watu kweli walikuwa hapo, but ilikuwa kisirisiri. Ukiwa we ni mtu, we ni mshoga, you will not do it openly. Ulikuwa tu unajificha juu unajua hiki tunafanya ni mbaya, is not acceptable in the society. Lakini wacha tuseme siku hizi si mpaka wako na flag, wako na flag yao ile imechukua the rainbows, the rainbow that God said this is a sign that I will not bring flood again. Hiyo ndio rainbow sasa wanatumia, wanaita pride, and it is rightly pride. Juu they call themselves the pride movement, the gay pride. Ni kiburi mbele ya Mungu because inaonyesha you don't care kenye Mungu anasema, na wanaiwe very proudly. Siku hizi you just go, mnatoka tu nasema mimi ni mshoga na sijali. Mtu mwingine anasema I'm a lesbian, I don't care, I'm bisexual, I'm all this. We are in that generation. These are things ndio maana nimesema enda ulizane wazazi wenu ama ulize mababu zenu kulikuwa aje hizi vitu ambazo tunaona saizi zilikuwa hizo nyakati 1930, 1940, 1950. Watakwambia la hasha, hazikuwa. So you're seeing that wickedness has increased, and one of the wickednesses is homosexuality. Sisi tuko Africa ndio tumeachwa, wacha niseme tumeachwa nyuma, but si kuachwa nyuma. Ukiona hizo nchi ambazo tunasema ziko afadhali, yani economy yao iko juu, hizi vitu zimeshakubaliwa. It is legal to be a homosexual. A man can, unaweza enda kwa kanisa, si hata tu uende kwa barabara ama kwa koti, unaenda kwa kanisa na unaweza, a man and a man can be joined together in marriage, a woman and a woman can be joined together in marriage. Lakini haikuwa hivyo. That is not the way it was. It is an abomination. It is a sin like any other, but it is an abomination before God. Na hivyo ndio tunaona hata in some churches, I think Anglican Church is one of them in those countries, they have legalized, kama sijakosea, legalized it. You can have a minister, yani your reverend is a gay man, akienda usiku anaenda kulala na mwanaume, and that is the person that is telling you about Jesus Christ. Can you see venye uovu imeongezeka kwa dunia? Haikuwa hivi. Uliza wale ambao wameishi for long, watakuelezea it was not like this. Hata unaona in the church is not spared. Watu unajiita mhubiri but you're a gay person. Wewe ni mwinjilisti but you're gay. You can see even in the church where you expect at least kwa kanisa tutapata utakatifu, it is not there because wickedness has taken over. Hii homosexuality. Na Kumbuka Mungu alisema what? As it was in the days of Noah and as it was in the days of Lot, that is how it is going to be when he's coming back. So ukiona watu wameanza kukubali, you have accepted this gay movement, we are moving in that direction. A child is born and you have the right to choose if you're a male or a female. Si tena venye unazaliwa huko your private part ndio ina determine are you male or female. Ni wewe unasema from today forth, like mimi ni mwanamke. Sasa niseme from today forth mimi ni mwanaume, msiniite Sylvia, call me Sylvester. And I move on with my life like that. Great wickedness. Even ndio tumefika hii wakati. And again, I want to warn you about the things that you watch. Unajua kama, that is why you're told watch and pray that you shall be found ready, that when the Son of Man comes, you'll be counted worthy to escape. Ukiona hizi vitu tunaona, the programs you watch on TV, niliwaambia mi niliacha venye sasa Mungu alianza kunionyesha hizi vitu ni uchafu mbele zake na pia zinanichafua na ni dhambi pia, nikaachana nazo. But I remember in those days, it was saa zile the gay agenda was being introduced. Yani shetani alitaka kila mtu akubaliane na ushoga. So what used to happen, ukiangalia the TV shows, the most popular character, the funny character, mwenye ule mnapenda in the TV show, it was a gay person. And I remember there was a show called Modern Family. Nilikuwa napenda, nilikuwa naiangalia. And you can see the most entertaining people kwa hiyo show, it was the gays. It was not by coincidence, because that was not, I believe, hiyo ilikuwa the only show that watu walikuwa wanafanya hivyo. It is a design so that you can start appreciating the gay people. You say, oh, the gay people are just like us. They are nice, they are funny, but it is a design of the devil. Ndio ujichafue, you accept. The next thing after you accept, what do you think it is? You will practice it. Ukasema, kumbe mtu anaweza jua ukiwa mzee. It's not that is, you say, okay, let me experiment with this thing now that it is acceptable. That is where, unajua shetani akipanga, pangangi kitu, sisi tunakuwa na mpango short term. Maybe you have a 1 year plan, 2 year plan, 3 year plan. Shetani can have a 50-year plan. And that is how he introduced some things, including trousers for women, which is not something women are supposed to wear, but we accept it because that is the way tumelelewa ikiwa. But it is a planned strategy of the enemy kumaliza righteousness kwa hii dunia. So unaona hapa, unaona that we have these shows that are bringing gayism. Na wewe unakubali tu, unasema, let people choose. Love is love, but you don't understand that hii kitu is a sign. Whatever you're saying, that is the devil that has conditioned you, amekuprogram ili ufikirie hivyo. And the next thing ndio uingie kwa hiyo movement. Pia I remember there was a musician, sijui kama bado anaimbanga, it's been a while since nisikize hizo mangoma, but there was a musician called Katy Perry, na alikuwa na hii wimbo ilikuwa inasema, I kissed a girl and I liked it. Si yeye ni msichana na she's female and she's telling other females, I kissed a girl and I liked it. Why do you think she's singing that song? Is to make you curious so that you can also go and do the same thing. Lakini sisi tuko wajinga aje? Unasikia tunasema, by the way, kama Katy Perry, because she's a musician, she's famous, she's popular, unaenda tu unafuata njia zake. I wish God can tell us how many women went and practiced lesbianism because of that song. Tunaweza shtuka sana. Homosexuality. We are talking about ishara za nyakati za mwisho. As it was in the days of Sodom, so shall it be in the days of the coming of man. Ukiona kulikuwa na hiyo ushoga mpaka Mungu akasema enough is enough, akachoma the whole city, not even one person was spared except Lot and his two daughters. Then it also tells you in this our time when now Jesus is coming back, pia it will be the same way. Ushoga itakuwa kwa hali ya juu. So ukiona tukiendelea hivi, we are accepting it. Our ministers are lesbians, our preachers are gay, our evangelists are homosexual. When you see it coming like that, it means tunafika hiyo level. We are getting to where Sodom and Gomorrah was. Another sign of the end time, na hapa ni materialism, yani kupenda mali. Na hapa tutasoma kwa kitabu cha Luka. Luka 17 verses 28 to 30. Luke chapter 17 verse 28 to 30. Na inatuambia, likewise as it was in the days of Lot. Remember, we are looking at how are the days of Noah, how are the days of Lot, because tumeambiwa hivyo ndo kutakuwa nyakati za mwisho. So hapa it says, likewise as also it was, also as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. So that is what God is telling us. Jesus, this is still the words of Jesus. They are not even the apostles' words. These are the words of Jesus. Na nasema another sign, ukitaka kujua that tuko kwa nyakati za mwisho, watu wataendelea, and I'll explain more, that tutaendelea hizi vitu: kukula, kukunywa, kununua, kuuza, kupanda, kujenga, all these things. Na venye hizi vitu ambazo nimesema, Si vitu mbaya, but what it is that marks it to be the end time. Tutaona tutakuwa na hiyo tamaa ya hizi vitu. Vitu si mbaya, venye tu Biblia inasema, it is not, pesa sio kitu kibaya. Kile kitu kibaya ni kupenda pesa. Inasema the love of money is the root of all evil. Yani tamaa ya pesa ndio ina changia uovu wote iko. So hapa tunaona ya kwamba there is a love of material things. It can be called materialism, it can be called consumerism, but at the end of the day it can be called covetousness. At the end of it ni kupenda mali. Si hivyo ndio tumefika? Tumefika a time when all we are looking for is money. All we are looking for is things. Hatuna hiyo upendo ya watu. We don't love people, we love things. And we can do anything to get money. Mtu anaweza lala na lecturer ndio ipate a good grade. Why are you sleeping with the lecturer to get a good grade? Ndio upate kazi mzuri. You don't care that you're selling your body. You don't care you have actually become a prostitute. You don't care. Bora tu utapata, upite shule, upate job. Yani akili yako tu ni pesa. It has reached a point pesa imekuwa miungu. Pesa ndio mungu ya watu wengi. Money has become our god. Why? Look at the things. Unaona hata kuna time people were grabbing land. Unanyakua shamba za watu na nguvu. Unaibia mtu shamba yake, hata ujali ataishi wapi ama atalala wapi. It's not your problem, it's not your business, because you just want money. From morning money, evening money, afternoon money. All we are thinking about is money. That love of money, kupenda mali, is a sign that we're in the end time. So nasema hapa hata you see people wamezaliwa familia moja, yani huu ni kaka na kaka watauana. Kwa nini wanauana? Baba amekufa na amewachia shamba. Badala tu waongee waseme, okay, wewe chukua hii shamba iko hii side, mimi nichukue hii shamba hii side. I want the whole thing, so I'm going to kill everybody in my family so that I can inherit that land. Can you see? Hiyo ni love of money. Si mbaya kutaka shamba, but to the extent you're ready to kill people so that you can get that land, hiyo ni tamaa ya pesa. You can see hata we want things, material things ndio zinatusongeza. We are not no more concerned about the ways of God. Ile ambayo inatusongeza ni, am I driving the latest car? Am I wearing the latest fashions, the latest clothes? Am I having the latest phone? Imefika pahali we cannot even, yani kila kitu ni kushindana. You want to be better than your friends. You want to have the better life, the better job, the better house, the better clothes. Yani akili yako tu iko I want to be, yani kiburi imeingia because you want to have the best of things. And because I want to be better than everybody else. Nataka kuwa mimi ndio najulikana, hakuna mtu anaweza vaa nguo. Ukitaka kujua nguo ambayo ni kamera, yani ile imetokea the latest fashion, mtindo ambayo iko kwa hiyo kisasa, uniangalie, that is how you will know. I want to be the most fashionable. I want to be the most beautiful. I want to be the most richest. I want to be this, I want to be that. Covetousness, kupenda mali. Hiyo kitu ndio inaonyesha pia we're in the end time. It was not always like this. Look at how your grandfather and your grandmother live. Angalia venye mababu zetu walikuwa wanaishi, hata wazazi wetu. Haikuwa hivi. Ukiwa na kitu you share openly. Sahi tu you just want, you want. Whether you're going to kill, whether you're going to steal, whether you're going to do what, ili ipate si shida yako, bora ipate. That is how even some people are getting into occultism, sorcery, witchcraft, wizardry because of tamaa ya pesa. Unasema let me go sell my soul to the devil so that I can have money. Hapo ndio tumefikia juu tunapenda mali sana. And you see, even Sodom was like this. They were focused on material things. There's another verse, sikumbuki niko wapi, but we see that actually Sodom had wealth. It was a prosperous place. Yani hiyo prosperity iliwafanya wa relax standards zao. That love of money, you just want to prosper. Unasikia mtu hata atadanganya that they are a refugee ndio aende America ama ndio aende Europe ili aende hapo kutafuta mali. You're willing to lie so that you can get papers. That is the level of kupenda mali. That is the level of love of money, covetousness tumefikia. Na Mungu anatuonyesha that is a sign of the end time. Kwa sasa we have read, let me just tell you a few of the signs. Tulianza by saying that we are in the end time, na tukaeleza ya kwamba Mungu ako na kipindi chake. Alikuwa na kipindi ya kuumba dunia, alikuwa na kipindi ya kuleta Yesu kutuokoa, alikuwa na kipindi ya Yesu kufufuliwa, alikuwa na kipindi pia ya dunia kuisha. Na sasa tunasema tuko kwa hizo nyakati ambayo dunia inaisha ili kipindi ya ifuatayo ya Mungu ikuje kupita. Yani it comes to pass. We have that, that is the new heavens and the new earth that John talked about katika kitabu cha Ufunuo, in the book of Revelations. Na tukasema Mungu hakuficha any, he didn't hide this thing to his disciples. Venye walimuuliza, je, tutajua aje tumefika nyakati za mwisho? Akaanza kuelezea kutakuwa hivi, kutakuwa hivi na kutakuwa hivi. So akawaambia, as it was in the days of Sodom and as it was in the days of Noah, as it was in the days of Lot, that is how it shall be in the time of the coming of the Son of Man. So tumeangalia what are the things that Were characteristics. Ni nini zilikuwa, yani kuonyesha what was the things that were there in the time of Noah, what were the things that was there in the time of Sodom that helps us to know are we in the end time or not. Na tukaongea about mchanganyiko wa binadamu na malaika. Tukaongea pia about kuwa uovu imefika kiwango ya juu. Tukaona hata mawazo yamefika, yani uovu, all the thoughts of man are continuously evil. We think about evil. That is another sign of the end time. Tukaongea juu ya ushoga. Tukaongea pia sasa kwa kupitia kupenda mali kwa hali ya juu, yani tamaa ya pesa imeingia watu sana. In this end time there is nothing you will not do for money. There are many people, they are even ready to sacrifice their parents, they sacrifice their spouse, sacrifice their children ili wapate mali. Kupenda mali itakuwa kwa hali ya juu katika nyakati za mwisho. So tukimalizia masaa yetu ya leo imeisha. Nataka tutafakari haya maneno nitasoma. So tumeangalia the words of Jesus Christ to his disciples. Now we want to look at the words of mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Apostle Paul. Pia yeye alikuwa na a few things to say about the end times. Na tukisoma, I'll just read this. This is from 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Sitafafanua sana, but as I read it, yani nawaombe please, tukisoma hii verse, jiangalia we mwenyewe, are these things inside of me? Pia mimi mwenye nawahubiria, mwenye nasoma, pia mimi najiuliza hizi vitu ambazo tunaambiwa zitakuwa kwa watu nyakati za mwisho, are they in us? Because hizi vitu zinatuchafua, zinatufanya tukue kama yani machukizo mbele ya Mungu. So we want to ask ourselves, hizi vitu tutafakari, si tukusikiza ndio tusikize, tutafakari haya maneno tujiulize, are we like this? And this is what it says in 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. So kitabu cha Timotheo, 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Na hivi ndio Paul anasema, but know this, that in the last days perilous times will come. Perilous meaning dangerous, yani wakati ubaya, yani wakati wa uovu nyingi sana. Men will be lovers of themselves. Do we love ourselves more than anything? We cannot think of others. Even when we have, tunaona mtu ako na mahitaji, are we able to help them, or we are only thinking about myself, my child, my husband, my wife, my in-law, my father, my mother? Can we help somebody, or all we think about is ourselves? That is what it says. Men will be lovers of themselves. Another thing he says, lovers of money. Tumeongelea hiyo kupenda mali. Do we love money? Is money, are we ready to sacrifice anything for money? If so, money is our God. We cannot worship God and mammon at the same time. You have to choose. Do we love money? Another thing inasema boasters, proud, kuwa na kiburi. Inasema mimi, hakuna mtu anaweza fikia standard yangu. Mimi, you know when you start saying mimi, mimi, hizo vitu, hiyo ni kiburi. Do we see ourselves better than others? Do we think there are things that are beneath us? Tuko na kiburi. These are the signs of how people will be in the end time. And this is how actually the world is. Blasphemers. You can say anything about God. You use the name of God in vain. The word Jesus is used as a curse word. And yet you say that respect that name. Honor that name. Aha, disobedient to parents. Tuliongelea last week, kumbuka we are talking about laana. Na tukasema hii kitu ya kuwa stubborn kwa wazazi wako inaleta laana. Disobedient to parents. Mzazi wako anakuambia A, unaenda kufanya B. Na hata hujali. Disobedience, a characteristic of the end time. Unthankful. Mtu anakufanyia kitu out of the goodness of the heart. Yani anakufanyia kwa roho safi. You cannot even appreciate. Unasema, oh, you should have done better. Na huoni mtu amesacrifice ili akufanyie kenye amekufanyia. Wazazi wako wamekusomesha to the best of their ability. Badala ya ku appreciate unasema, mbona wazazi wangu hawakunipeleka university, lakini kenye wamefanya ndio to the best of their ability. Unthankful. Mtu anakufanyia kitu you don't appreciate. You see it as a right, as if it is your right. Unthankful. Unholy, not doing the things of God. Unloving, kutopenda watu. Yet we know that love is the greatest commandment. Yesu mwenyewe alisema that what is the way, when aliuliza what is the greatest commandment, alisema the first one is to love God, the second one is to love our neighbor. Unloving. Unaona, yani neighbor anateseka, hawezi msaidia. Kunanyesha, nguo zake ziko nje, wewe hujali. Sahi hata as I'm speaking, see kuna mahali kunanyesha. You can see mwenye ako kwa plot just your next door, nguo zake ziko nje, zinanyesha, na unajua venye hii weather iko, kukauka ni ngumu. Why can't you just unhang those clothes, keep them na umpatie? Unloving, don't care about anybody but ourselves. Slanderers, kuongea, umesikia? Umesikia mama wanani venye alifanya? You spread lies about people, slandering people's names. That is a mark of the end time. This character of wickedness is the same character that was there in the times of Noah. Without self-control, hawezi kujidhibiti. Yani unasikia as a young person, you're a youth, unasikia mwili yako, yani I want a woman or I want a man. Hata huwezi jicontrol, uambie Mungu please help me. Unaenda tu, whatever you feel that is what you do. Whatever you feel that is what you do. No self-control. Whatever you want to speak, that is what you speak. Haujali itaumiza mtu ama itaumiza mtu. Brutal, despisers of good, wasaliti, kichwa ngumu, that is headstrong.
Haughty, lovers of pleasure that rather than lovers of God. Yani, if you have to choose between God and pleasure, uta choose pleasure. Yani, useme, why should I go to church? Wacha tu nilale, nimechoka. And not just that you have a genuine reason for kuchoka, it's just laziness. Just being lazy. Lovers of pleasure rather than lovers of God. Having a form of godliness but denying its power. We say we are Christians, we go to church. In fact, we say we have been baptized, we say all those things. Kusema na kutenda tumejua ni vitu tofauti. That is it. Having a form of godliness. You want to associate with Christ, but you deny the power of Christ to change you from wicked ways. That is what it means when you say you have a form of godliness, you look like a Christian, but you deny the power of God to save you from your sins. So hizo ndio tunaangalia. We are saying these are some of the, they are not all the signs, there are very many signs, and next week we'll continue. But these are some of the signs that we are seeing that God is telling us we are in the end time. Why should we care? Kwa nini tunafaa kujali ya kwamba tuko kwa nyakati za mwisho? Because if we are not careful, we will be found unready. I don't know how many of us are aware about what it means to be left behind. I don't know how many of us are aware of what it means to be in the Great Tribulation. But if we are not ready, we have a very good chance of missing heaven. So nitaiwachia hapo kwa leo, na nataka muwaze hizi maneno tumeongea, na next week Mungu akijali tutaendelea kuendelea tu kujua ishara zingine na kujiangalia, yani to really reflect on our lives. If Jesus was to come today, are we really ready? Asanteni.
Naam, shukrani tena zaidi Madam Silvya kwa mafundisho ambayo bila shaka natumai kwamba nawe pia umejifunza na ukaelewa, na natumai kwamba bila shaka umeweza kubarikiwa, na wiki ijayo Mungu akitujalia tutaweza kuangalia mengi zaidi, na natumai kwamba kama uko na swali pia utaweza kutuma swali lako, na hivyo basi tutakuwa tunaangazia wiki ijayo kwenye maswali yako. Lakini kwa sasa mimi nashukuru Mungu, maana bila shaka umeweza kusikia kuhusiana na the end time, siku za mwisho itakuwa namna gani. Wewe umejitayarisha, una mipango gani? Wajua kwamba kuna wengine miaka miwili mitatu zilizopita waliposikia kwamba the end time inafika, inasemekana wengine waliuza ng'ombe, wengine wakauza mali zao, wengine hadi wakajichimbia mahali ambapo wangeweza kuishi kule, wakifikiria kwamba wakijificha huko hawatafikiwa. Basi ndivyo nasema kwamba una mipango gani, maswali gani kuhusiana na siku za mwisho, yani the end time. Wewe uko tayari kuhusiana na siku hiyo? Hayo bila shaka, kama uko na swali lolote kuhusiana na haya, bila shaka hakikisha kwamba unatuma kupitia kwenye nambari yetu ya 0794468768, na natumai kwamba Madam Silvya ataweza kujibu maswali zako, na najua kwamba tutazidi kubarikiwa. Labda ukimalizia.
Asante sana Kevin. Kwa kumalizia tu ningependa kusema ya kwamba huu si wakati wa kucheza na wokovu wetu. Kama hujaokoka, huu ni wakati wa kuokoka. Hatuna muda mrefu. Kama umeokoka lakini unacheza, leo uko kwa dhambi, kesho uko kwa Mungu, wokovu wa hiyo aina haitatupeleka mbinguni. Ningewauliza, je, kama mnaweza take time to read the word of God. Actually, si kama mnaweza, it is ni kenye Mungu anahitaji tufanye. Read the word of God. Soma Biblia. Tumia nyakati yako vizuri. Spend time in the presence of God. Soma Biblia, uombe. Ndio ukifanya hivi Mungu ataendelea kukutakasa, kukusaidia ili tufike mbinguni. Mbinguni si rahisi venye tunaona. Mbinguni is a place for the saints of God, those who are purified and sanctified. Kwa hivyo, let us take our Christianity seriously. Asanteni.
Amen. Na uzidi kubarikiwa nawe pia bila shaka msikilizaji wangu, uzidi kubarikiwa na Mungu azidi kuwa pamoja nawe, akutendee na akubariki katika kila jambo. Amina. Na kuacha na kibao chake, anaitwa Reuben Kigame pamoja na vile vile Sifa Voices, anasema kwamba huniachi, na natumai kwamba nawe pia utaweza kubarikiwa na kibao hicho tunapozidi kubarikiwa kwa pamoja ndani ya Radio Domus, sauti ya Amani. Barikiwa zaidi.
Welcome my wonderful ministry friend, Gloria Muliro.